Nzale. Zaidi ya marais na viongozi wa mataifa 10 ya kigeni wanatarajiwa nchini kuanzia hapo kesho kwa hafla ya mazishi ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi.
Na mipangilio ya kumpumzisha rais huyo mstaafu, huku foleni ndefu zikionekana katika majengo ya bunge, Wakenya wakifika kutazama mwili wa marehemu.
Na kama Stephen Letoo anavyotuarifu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta leo alifanya ziara ya ghafla katika uwanja wa Nyayo kunakotarajiwa ibada ya kitaifa siku ya Jumanne.
Maandalizi katika uwanja wa michezo ya Nyayo yameshika kasi, kila kitu hapa kikipata sura mpya itakayopamba safari ya mwisho ya rais mstaafu hayati Daniel Toroitich arap Moi. Mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua akiongoza mawaziri mbalimbali na maafisa wakuu serikalini kuhakikisha kuwa mipango hapa imenyoka.
We are expecting about 10 heads of state to join our head of state on the 11th of February.
Mwili wa mwenda zake Moi ukiendelea kulazwa bungeni mchana kutwa kusubiri siku ya ibada ya wafu Jumanne.
From Kenyatta National Hospital, arrived here at around 12 and I'm still on the line.
Mimi ni Mprotestant, nitainama na nitashukuru Mungu kwa miaka alimpatiwa kuishi.
Foleni za Wakenya zikijipinda katika barabara za Harambee, Moi Avenue na City Hall, ishara kuwa maelfu ya Wakenya watazidi kumiminika hapa kesho kutoa heshima zao za mwisho kwa mzee Moi aliyeongoza taifa kwa ustadi wa aina yake kwa miaka 24.
He forgave all wale watu walimkosea. We remember that speech in Swahili words. Yeyote yule ambaye amenikosea nimemsamehe, na kama mimi kuna mtu amenikosea mimi pia nimemsamehe. Those were very strong words which we'll never forget.
Lakini Moi was able to build so many schools, so many churches through Harambee, through fundraising.
Lakini kwa Rais Uhuru Kenyatta mambo yalihitaji kuwa barabara kabisa, akiingia kwenye usukani mwenyewe hadi katika uwanja wa Nyayo kutakakofanyika ibada ya kitaifa. Huku siku ya pili ya kutizama mwili wake hayati Daniel Toroitich arap Moi ukikamilika hii leo, Wakenya bado wana siku moja pekee hapo kesho kufika hapa bungeni kabla ya mazishi ya mwenda zake siku ya Jumatano. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.